Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waislamu nchini Uganda waomboleza kifo cha Sheikh wa nne kuuawa nchini humo katika kipindi cha miezi 6. Sekeseke la Ugiriki linazidi kurindima huku kura ya maoni ikitajwa kuwa haiendani na viwango vya kimataifa. Miaka 15 iliyopita Umoja wa Mataifa ulianzisha mipango na miradi ya kusaidia watu masikini duniani. Je, imefanikiwa kiasi gani?
Na kwenye michezo usiku huu, Lionel Messi hakufunga goli hata moja, lakini Argentina waliwabugia Paraguay mvua ya magoli na kuingia fainali ya Kombe la Mataifa ya Amerika Kusini. Watakutana na wenyeji Chile kwenye fainali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kumekuwa na mauaji mengine ya kiongozi wa Kiislamu nchini Uganda. Sheikh Hassan Ibrahim Kirya aliuawa na watu wasiojulikana muda mfupi baada ya kuswali swala ya tarawih jana jijini Kampala. Sheikh huyo aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa na wenzake watatu waliojeruhiwa na wanaendelea kupewa matibabu hospitalini. Kufuatia hilo, viongozi wenzake wa Kiislamu wameionya serikali kuwa ikiwa mauaji ya masheikh hayatopelelezwa vilivyo na mhusika kuhukumiwa, hali hii inaweza kuzusha wakereketwa wenye imani kali. Siraj Kalyango amehudhuria mazishi hayo.
Kwa mara nyingine tena, jamii ya Waislamu imekusanyika hapa kuweza kumwaga mmoja wa viongozi wao ambao ameuawa, na jamii ya Waislamu inajiuliza kweli bado wako na usalama kama mkuu wa polisi na serikali inavyowaahidi? Hilo ni swali ambalo bado wanajiuliza hawa Waislamu. Hali ya taharuki ilitanda kwenye msiba. Maelfu walijitokeza kuomboleza kifo cha Sheikh Hassan Ibrahim Kirya aliyeuawa jana Jumanne usiku na wanaume waliokuwa kwenye pikipiki.
My name is among those names.
Miezi michache baada ya jina lake kuorodheshwa na wengine wa kuuawa, aliomba msaada wa ulinzi wa polisi.
One of those.
Ghadhabu miongoni mwa Waislamu ni kwamba mauaji hajaeleweka. Mkuu wa polisi amehudhuria mazishi mengi kati ya haya, lakini aliwajibika kujibu maswali mbalimbali.
Alikuwa na guards walinzi watatu, mbili wanalinda kwake, mmoja na anatembea naye. Na wakati wa jana jioni alikuwa naye, wakati walitoka muzikiti, na huyo guard ni Muislamu, akamwacha kuenda nyumbani kwa barracks karibu. Alifikiri kwamba hakuna shida.
Kiongozi mmoja mwenye mamlaka amesema kuwa anahofia litakalotokea ikiwa mauaji hayatakomeshwa.
Kuona historia ya Boko Haram, ya Al-Shabaab, maneno ya Kenya, Uganda si island. Saa ingine hii ndio nini? Maanzo. Ndio maanzo ya kufanya nini? Ya kufanya vitu sasa hivi.
Ina maana raia wote wa Uganda na sio Waislamu pekee waliojawa na wasiwasi juu ya athari za matukio haya kuweza kulipuka. Siraja Kalyango, BBC, Kampala.
Na twende moja kwa moja jijini Kampala kwa mwandishi wetu Ali Mutasa ambaye tunaungana naye kutoka studio zetu za Kampala. Ali, miezi 6 mashehe wanne, watu wanasema kitu gani kinaendelea huko?
Kwa hakika kuna nadharia mbalimbali zinazopayushwa, lakini ukichukua kwa mfano mufti wa Uganda anasema kwamba hawa wauaji wana watu fulani katika vikosi vya usalama ambao wanawasaidia, lakini watu wengine wanasema kwamba kuna chuki baina yao viongozi wa kidini, mashehe hao, au wengine wanasema ni mambo ya kikabila, lakini mpaka sasa haijajulikana wazi wazi, na polisi inasema kwamba ni ADF, ili kundi la waasi wa Uganda katika Kongo ambao ndio walikuwa wakifanya matendo haya ya mauaji.
Naam, naona kwa hiyo katika miezi 6 polisi wamekuja na jambo hilo. Serikali inasemaje kuhusiana na pengine usalama wa viongozi hawa wa dini?
Kwa hiyo serikali haijasema sana, imeachia zaidi polisi kuzungumzia, isipokuwa wao wanahurumia Waislamu kwamba wanauawa, viongozi wao wanauawa, lakini haijatoa kauli rasmi kusema kwamba ni watu fulani au kwa sababu fulani, kwa sababu haijulikani. Kwa mfano walipouawa viongozi wa Kishia hakutolewa tamshi kwamba ni Suni wanaua Mashia, kwa sababu Wasuni ndio wengi katika Uganda, lakini hilo ni jambo jingine. Kwa hivyo inafikiriwa labda ni chuki zilizoko, na wale wauaji wenyewe walichapisha kusema kwamba wanausafisha Uislamu. Sasa hatujui wanasafisha kitu gani, kipi kichafu wanakiondoa, wanaacha kisafi.
Naam, kwa hiyo ni nadharia nyingi tu ambazo zinatajwa na Sheikh Kirya mwenyewe, lakini alikuwa na ulinzi, sio? Alipewa ulinzi na polisi.
Alipewa ulinzi na polisi baada ya kusema kwamba kuna vitisho vya kumuua na kupeleka ushahidi polisi, na kama ulivyomsikia Inspector General wa polisi alivyosema, mkuu wa polisi alivyosema kwamba alikuwa na walinzi wawili, mmoja nyumbani, mmoja akitembea naye, lakini huyo mmoja aliamua kumwacha njiani kabla hajafika kwake, na aliposimama kununua matunda au vitu kama hivi dukani, basi ndio hawa wauaji wakamwendea wakamua. Angekuwa yule yupo mlinzi polisi na shauri, pengine hilo lisingetendeka, lakini ndio ajali ilikuwa imefika hivyo.
Ali Murtaza, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Kampala, na ni kudokeze tu kwamba habari hiyo ukiitaka kwa kina zaidi unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbcswahili.com, ambapo unaweza kupata habari hizo na nyingine kemkem katika mtandao wetu moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wapiganaji wa kundi la Islamic State wamefanya mfululizo wa mashambulio dhidi ya vikosi vya usalama katika rasi ya Sinai nchini Misri. Jeshi limesema mapambano yamekuwa yakiendelea. Maafisa wa usalama wamesema takriban watu 50 wameuawa. Aliyeshuhudia ameiambia BBC kuwa wanamgambo walikuwa mitaani katika mji wa Sheikh Zuwad. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom imeacha kusambaza gesi nchini Ukraine baada ya kuvunjika kwa majadiliano juu ya bei katika siku za usoni. Waziri wa nishati wa Ukraine amesema nchi yake itanunua gesi kwa bei nafuu kutoka nchi nyingine za Ulaya hadi pale makubaliano yatakapofikiwa. Sheria mpya inayoruhusu mapenzi ya jinsia moja imeanza kutumika leo nchini Msumbiji. Msumbiji sasa ni moja kati ya mataifa machache ya Afrika ambapo mapenzi ya jinsia moja ni jambo halali. Sheria hiyo mpya pia inaruhusu utoaji mimba. Juhudi nyingi zimekuwa zikichukuliwa kujaribu kuzuia Ugiriki isitoke katika mataifa yanayotumia sarafu ya euro. Nchi hiyo imekuwa ikitoa kila mwafaka na wadai wake kuhusu mafao ya uzeeni na kodi ya ongezeko la thamani VAT. Yote haya yatajadiliwa na mawaziri wa fedha wa Muungano wa Ulaya. Jana, muda wa mwisho uliowekwa kwa Ugiriki kulipa madeni yake kwa shirika la fedha duniani IMF ulifika mwisho. Makubaliano ya kulipa deni lake la kimataifa pia umepita. Suluma Kasim anatufahamisha zaidi.
Wakati alipokuwa akienda kazini asubuhi hii, waziri mkuu wa Ugiriki alikuwa amejiandaa kushuka kwa matawi ya chini. Kulichapishwa barua iliyokuwa ikionyesha kwamba sasa Ugiriki inakubalia mengi ya matakwa ya wakopeshaji wake wakati walipovunja mazungumzo mwisho wa wiki. Barua hiyo ililielezea shirika la IMF, nchi zenye kutumia sarafu ya euro na Benki Kuu ya nchi za Ulaya kwamba Ugiriki itakubali mageuzi yaliyopendekezwa juu ya kodi na kufanya marekebisho malipo ya uzeeni kwa kuomba kufanya hivyo taratibu.
All the other news, they have been breaking news coming from Athens.
Hata kwa makubaliano hayo haimaanishi kuwa wakopeshaji wako tayari kufikia mwafaka, na sasa hata mkuu wa Tume ya Ulaya hasemi mengi.
Maybe Mr. Juncker, you will say something. I'm in permanent contact with and other authorities.
Ninawasiliana na Ugiriki na mamlaka mengineyo kila wakati.
Mzozo wa madeni ya Ugiriki. Muda hakuna tena. Mawaziri wa fedha nchi zinazotumia sarafu ya euro wamekuwa wakijadili mapendekezo hayo ya mwisho ya Ugiriki. Wakati kura ya maoni imepangwa kufanyika siku ya Jumapili, Wajerumani hawataki kujadili lolote hadi wakati huo. Julai 5 kumetolewa pendekezo la kura ya maoni ya Ugiriki. Julai 20, dhamana yenye thamani ya euro bilioni 3.5 zilipwe nchi zenye kutumia sarafu ya euro.
Sasa tusubiri matokeo ya kura ya maoni. Kabla ya hapo hakuna mazungumzo yoyote kuhusu mpango mpya wa kulipa madeni, na haiwezekani kabisa hadi nitakapopata ridhaa ya bunge la Ujerumani.
Mjini Athens, wastaafu hawawezi kupata pesa zao za akiba ya uzeeni.
Nitafanya nini na hizo euro 120? Nile au nilipe majukumu yangu?
Inaonyesha Wagiriki wataunga mkono kura ya ndio ikiwa kura ya maoni itaendelea kupigwa siku ya Jumapili. Harakati hizi zote za leo, bei katika masoko ya hisa duniani kidogo imepanda, lakini sarafu ya euro iko pale pale. Suluma Kasim, BBC.
Tutarejea baada ya muda mfupi kwa habari zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waislamu nchini Uganda wamekuwa wakiomboleza kifo cha Sheikh Hassan Ibrahim Kirya. Huyu ni Sheikh wa nne kuuawa nchini humo katika kipindi cha miezi 6. Marehemu aliuawa na watu wasiojulikana muda mfupi baada ya kuswali swala ya Tarawih hapo jana jijini Kampala. Waziri Mkuu wa Ugiriki amesema ataendelea na mpango wa kupiga kura za maoni kuhusu mzozo wa madeni ya nchi hiyo, lakini amewataka wapiga kura kukataa mpango uliowahusisha wakopeshaji wa kimataifa. Na siku chache zijazo Umoja wa Mataifa utachapisha ripoti ikichambua mafanikio na changamoto za malengo ya maendeleo ya milenia. Malengo hayo yakiwa yameanzishwa miaka 15 iliyopita, yana mfululizo wa ahadi tele za kuimarisha maisha ya watu masikini duniani, wengi wakiwa barani Afrika. Leo BBC inaanza mfululizo wa ripoti zinazoonyesha athari na umuhimu wa malengo hayo. Kwanza tujikumbushe malengo hayo manane ni yapi?
Mwaka 2000 Umoja wa Mataifa ulitoa malengo hayo yote yakikusudia kuimarisha maisha katika nchi zinazoendelea na yaliitwa malengo ya maendeleo ya milenia. Lengo la kwanza ni kutokomeza umaskini na njaa, kufanikisha elimu kwa wote hasa shule ya msingi, pia kukuza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake, kupunguza vifo vya watoto, vilevile kuimarisha afya ya uzazi, kupambana na ukimwi, malaria na maradhi mengine, na kuwepo ushirikiano wa maendeleo wa dunia, na pia kuhakikisha uhifadhi wa mazingira endelevu.
Naam, hayo ndio malengo yenyewe kwa nchi zinazoendelea. Lengo ni utoaji wa elimu ya msingi bure kwa watoto wote, lilipangwa kufikiwa mwaka huu 2015. Kutimiza lengo hili, nchi kadhaa zilifuta karo zote za shule za msingi. Wakati Kenya ilipoanzisha mpango huu miaka 12 iliyopita, idadi ya wanafunzi iliongezeka kwa kiasi kikubwa. Ni jambo lililoathiri sana ubora wa elimu katika shule za umma, kama anavyoripoti mwandishi wetu Ansoi kutoka Nairobi.
Somo la hesabu katika shule ya msingi ya Olympic iliyoko Kibera. Watoto hawa 99 wanakariri majibu yao kama njia ya kuhakikisha wote wameshiriki darasani. Idadi ya wanafunzi shuleni humu iliongezeka maradufu serikali ya Kenya ilipoanzisha masomo bila malipo mnamo mwaka 2003.
Hata mwalimu akiwa kwa darasa kupata nafasi ya kufundisha ama kutembea kuona kazi ya kila mtoto inakuanga shida. So hiyo kufinyana kwa madarasa ni changamoto moja.
Ingawa idadi ya walimu haijaongezeka ipasavyo, shule za umma zimeendelea kuwapokea watoto. Mpango wa elimu ya shule za msingi bila malipo imewafaa watoto wote nchini Kenya na kuwawezesha kupata nafasi ya kwenda shule. Hata hivyo, katika maeneo ambapo wazazi wana mapato ya chini, imedhihirika kwamba mpango huo hautoshi. Ndio maana shule kama hii imeanza kuwapa chakula cha bure watoto hao. Mwendo wa adhuhuri, darasa linageuka kuwa chumba cha kula. Baadhi ya watoto huenda hawatapata chakula kingine leo. Wanaruhusiwa kubeba chakula kilichosalia wakale nyumbani. Serikali haigharamii chakula hiki licha ya kwamba Wizara ya Elimu hupata zaidi ya robo ya bajeti ya kitaifa.
Mwaka 2013 tuliandika ama tuliajiri Walimu 10,000. Mwaka uliopita 10,000. Mwaka ujao kuanzia Julai mwaka huu tutaajiri 5,000. Na ukiangalia, Hapana, kuna upungufu.
Lakini bado kuna upungufu. Serikali nyingi za Afrika zimeipa kipaumbele elimu, wanasiasa wengine hata wakitoa ahadi katika kampeni zao. Lakini jitihada hizo hazijaboresha hali ya elimu.
Na utafiti yenye tumefanya kwa miaka 5 iliyopita inaonyesha kwamba watoto hawajifunzi vile wanatakiwa. Ukiangalia hisabati, hesabu, tuko na watoto pengine 30% tu wanaweza kufanya hisabati ya darasa la pili.
Wadadisi wanasema upungufu mkubwa katika kufikia malengo ya milenia yanayohusu elimu ulikuwa kwamba kutilia mkazo tu idadi ya watoto wanaenda shuleni. Wanatumai malengo mapya yatazingatia pia kuboresha taaluma wanayopata wanafunzi na ufahamu wao wa mafunzo wanayopata. Ansoi, BBC, Nairobi.
Na nchini Tunisia usalama unaimarishwa katika maeneo mengi na misikiti mingi inayofikiriwa huenda ikahusika katika kusababisha ghasia itafungwa. Lakini kuna wasiwasi kwamba kwa kukaribiana sana kwa nchi jirani ya Libya ambayo vurugu bado zinaendelea, ni vigumu kuwazuia vijana wa Kiislamu wenye itikadi kali. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kila eneo tulilofika, ujumbe ulikuwa huo huo. Sauti ya mtu akitushawishi kuelewa yaliyotokea.
Ninyi mna asili yenu na sisi tuna asili yetu, lakini tuishi pamoja.
Imam Amamu ni muuguzi mwenye umri wa miaka 30 akiwatibu baadhi ya watalii waliojeruhiwa katika shambulio lililofanyika katika mji wa kale na akiomba radhi pia.
Niliomba radhi kwa kuwa kama raia wa Tunisia ninasikitika shambulio hili limefanyika hapa. Limeiharibia sifa Tunisia katika nchi nyingine. Kama raia wa Tunisia, hii inanitia uchungu. Sitaki ulimwengu mzima kutufikiria kama magaidi.
Raia wa Tunisia wanahisi hili ni tisho dhidi ya sifa zao. Leo tuliwapata watalii waliosalia wakiwa wamelindwa kikamilifu. 14% ya pato la nchi hutokana na utalii. Vijana wanaohitaji kazi wanarandaranda barabarani. Zaid Ayuni mwenye umri wa miaka 19 hana kazi. Tulimuuliza anadhani ni kwa nini vijana wanaamua kujiunga na IS. Kama tungelikuwa na maisha bora na kazi nzuri, vijana wasingelijiunga na IS, anaeleza. Lakini kuna masuala mengine hapa, hali ya ukanda kukosa uthabiti kwa muda mrefu na polisi kutoaminika. Lakini bila watalii kutoka mataifa ya magharibi, demokrasia ya Tunisia huenda ikawa hatarini. Alex Mureithi, BBC.
Katika michezo usiku huu, fainali ya kombe la dunia kwa wanawake, England kuingia katika historia kabisa baada ya kupambana na mabingwa watetezi Japan katika mchezo huo wa kukata na shoka. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo na moja kwa moja tuende kwake Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Shukran, asante Salim Keke. Tunaanza na kabumbu kwa sababu fainali ya kombe la mataifa ya Amerika Kusini, Copa America, itakutanisha Argentina na wenyeji Chile. Argentina wameingia fainali kwa kuwafunga Paraguay bao 6-1. Mshambuliaji Lionel Messi hakufunga, lakini ndiye aliyechangia pakubwa magoli hayo yote. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Lionel Messi alisaidia kupatikana kwa mabao 4 ya Argentina. Kwanza aliipinda free kick iliyotoa kwenye miguu ya mlinzi wa Manchester United Marcos Rojo, akafunga la kwanza. Halafu Messi kama kawaida yake kwa upesi na kasi akatoa pasi kwa Javier Pastore. Kiungo huyo wa Paris Saint-Germain akawapa Argentina bao la pili. Paraguay walipata bao moja kupitia Lucas Barrios, lakini halikutosha kuwarejesha katika mchezo. Matumaini yao yalizamishwa kabisa ndani ya dakika 6 katika kipindi cha pili baada ya Angel Di Maria kufunga mabao mawili katika dakika hizo hizo. Messi aliipenya ngome ya ulinzi ya Paraguay, akampa pasi Pastore aliyeukosa mpira, lakini Di Maria akaupata na kuusukumia kimiani.
Messi aliendelea na kazi ya kuwatengenezea wenzake nafasi. Hata akiwa chini, alitoa pasi nyingine kwa Gonzalo Higuain akafunga bao la sita. Mechi ikamalizika 6-1. Zawadi Machibya, BBC.
Ni dhahiri Messi alikuwa na kazi tofauti ya kusaidia ufungaji na sio kufunga. Naam, rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Sepp Blatter hatahudhuria fainali ya kombe la dunia kwa kinadada nchini Canada mwishoni mwa wiki. Atabakia katika afisi au makao makuu ya FIFA mjini Zurich kuendelea na shughuli za kikazi. Kwenye mashindano hayo, Marekani wameingia fainali kwa mara ya nne baada ya kuwashinda Ujerumani mabao 2-0 kwenye nusu fainali mjini Montreal. Mshambuliaji wa Ujerumani Celia Sasic alikosa penalti katika dakika 58, lakini nahodha wa Marekani Carli Lloyd akafunga dakika 10 baadaye. Marekani kwenye fainali watakutana na mshindi kati ya England na Japan wanaocheza usiku huu nusu fainali ya pili Edmonton. Nahodha wa England wanaofanya mazoezi hapo anasema mechi ya leo dhidi ya Japan ni mchuano mkubwa zaidi katika historia ya soka ya kinadada hapa England. Na mtugeukie mashindano ya tenis ya Wimbledon ambayo yameingia siku ya tatu hapa London. Bingwa mtetezi upande wa wanaume Novak Djokovic amefuzu raundi ya tatu, na hii ni baada ya kumshinda Jarkko Nieminen kutoka Finland. Kumekuwa na joto kali sana kifikia nyuzi 41, lakini bado Djokovic ameweza kushinda kwa seti tatu za 6-4, 6-2, 6-3, na kwenye raundi ya tatu atakutana na Bernard Tomic wa Australia. Mkanada Milos Raonic ambaye anaorodheshwa wa saba pia amefuzu raundi inayofuata baada ya kumshinda Tommy Haas. Ulikuwa ni ushindi wa kasi sana, na kwenye raundi ya tatu atakutana na Nick Kyrgios. Upande wa kinadada, bingwa wa mwaka 2004 Maria Sharapova ambaye anaorodheshwa wanne amefuzu raundi ya tatu kwa kumshinda Richel Hogenkamp wa Uholanzi wakicheza katika uwanja unaofahamika kwa majina makubwa kuangushwa. Tunamaliza na riadha, na bingwa wa Olimpiki mbio fupi Usain Bolt amejiondoa kutoka mashindano ya riadha ya Diamond League mjini Paris atakayofanyika siku ya Jumamosi kutokana na jeraha. Bolt amesema anapenda kushiriki mashindano hayo ya Diamond League, lakini kwa sasa hayuko imara 100%. Amesema anatazamia kurejea kwenye mazoezi kikamilifu hivi karibuni. Lakini inafahamika dhahiri kwamba ajenda kuu ya Usain Bolt mwaka huu ni mashindano ya mbio za ulimwengu yatakayofanyika mjini Beijing, Uchina mwezi Agosti. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Narejesha kwako Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari za michezo, na tuangalie ulichotuandikia kuhusiana na habari za malengo ya milenia. Huyu anaitwa Charles Simon ambaye anatuandikia kutoka Mbulu nchini Tanzania. Yeye anasema malengo hayo bado hayajatimia hasa vijijini, kwani bado watu elimu hawana, maji safi na salama, hali ni mbaya, anasema hivyo. Ambarangu Athumani wa Dar es Salaam anasema ni vigumu sana kwa sababu viongozi wa Afrika wana uroho na kuwasikiliza watu wengine, unakuta mambo yanaenda sivyo ndivyo. Na Awami Hassan wa Kigoma anasema kwa kiasi fulani imesaidia katika nchi za Afrika, hasa ukanda wa Afrika Mashariki. Kumbuka nayo pia, kama una maoni yako unaweza kutuandikia kupitia Facebook, hali kadhalika pia unaweza kutuandikia kupitia Twitter, na Twitter yangu ndio kama hiyo hapo. Kumbuka vile vile unaweza kupata habari zaidi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo unaweza kupata habari mbalimbali kupitia bbcswahili.com. Naam, na hatimaye umewahi kuona kamari ya mayai? Ngoja nitakuonyesha hapa. Inaitwa Russian Egg Roulette. Mayai sita, moja linakuwa unaona mayai sita hapa, moja linakuwa limechemshwa na mengine yote yanakuwa ni mabichi. Halafu timu zinakuja za watu wawili, wanakaa na kuanza kuyapasua mayai hayo usoni kama hivyo wanavyofanya. Na ukipasua usoni mwako, ndio inakuwa umepoteza, na yule anayopata yai ambalo limechemshwa anakuwa ameshinda. Kama huyo hapo anakuwa ameshinda, lakini mtu ambaye anapasua yai na likapasuka usoni anakuwa amekwisha poteza. Na nimekuja na mayai sita hapa, nimemwagiza Peter kuyaleta. Unaona bingwa, hayo ni mayai yaliyochemshwa. Tuna mayai sita hapa, moja limechemshwa, haya mengine yote ni mayai mabichi. Kwa hiyo tutaokota Bila kujua ni yapi, lakini kwa sasa tukuage kabisa. Mimi ni Salim Kikeke,
Na mimi ni Peter Musembi. Usikose kuungana nasi kesho sana wakati kama huu. Ila kwa sasa
usiku mwema. Haya Peter, ngoja lipi hili hapa.
okay.
Haya, nahesabu tatu. 1, 2, 3.